Haleluya. Asante Mungu, asante Jehova.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Funika macho yako niombe. Asante Jehova Shalom, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu, niko ambaye niko. Wewe ndiyo mwanzo, tena wewe ndiyo mwisho. Katika wewe mfalme wa mbinguni tunaona kila kitu, tunajengwa katika msingi salama. Tazama kipindi hiki tunaenda kusikia maneno yako matakatifu. Sema na maisha yetu, sema na moyo wa kila mmoja mmoja wetu. Kile tunachoenda kukisikia sasa kikakae katika kumbukumbu za mioyo yetu, kikawe mbegu bora katika maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo, sema amina. Kichwa cha somo kinasema, unatoa udhuru gani Mungu anapotaka kukutumia? Amina. Unatoa udhuru gani Mungu anapotaka kukutumia? Vijana, tumetoa udhuru gani Mungu alipotaka kututumia katika kufanya usafi eneo la kanisa? Amina. Mtu mmoja aliandaa sherehe kama tunavyosoma katika kitabu cha Luka, tena akachagua watu wake wa karibu, watu wenye uwezo safi kabisa. Lakini kila mtu siku ya sherehe, muda wa kula, anakwambia mimi nina hiki, mimi nina hiki, mimi nina hiki. Sasa haya ni maisha ya mwanadamu wa kawaida kabisa, lakini sisi bado tunatumia udhuru kupeleka kwa Mungu. Amina. Tumeona huyu mtu aliyekuwa ameandaa karamu, kila aliyekuwa amemwalika alitoa udhuru. Wewe mtumishi wa Mungu unatoa udhuru gani kwa Bwana anapotaka kukutumia? Simama, nenda kaniimbie, unasema nini? Fikiria Mungu alipotaka kukutumia useme na fulani, ulitoa udhuru gani? Hicho ndio tunachotaka kukisema. Ngoja niingie katika sasa watu waliotoa udhuru kwa Mungu moja kwa moja, sio hao waliotoa udhuru kwa mwanadamu. Amina.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Yeremia 1, nisomee kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5 na wa 6. Mwingine akanisomea kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Yeremia 1 mstari wa 5 na wa 6, na mwingine akanisomee Yona 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Karibu aliyefika kitabu cha Yeremia.
Yeremia 1 mstari wa 5 hadi wa 6, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla ya hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Amina. Yeremia alitumwa akaseme na mfalme, nadhani wakati wa Yosia. Alipotumwa akaseme na mfalme, akasimama. Badala ya kuitika ndiyo ninaenda kusema naye kwa sababu wewe ndio ulioniagiza, akasema oh Mungu, mimi bado mtoto. Hiyo ndio sababu yake ya kwanza. Tupo wengi hapa, Mungu anapotaka kututumia tunasema sisi ni watoto. Mungu anasema Mika akaseme jambo hili kanisani. Kifika kanisani naona watu ni wazima, umri wamenipita. Nasahau niliyembeba moyoni mwangu kuwa ni mkuu zaidi ya kila ninayemuona. Nasema Mungu, mimi ni mtoto. Je, wewe unatoa sababu gani? Tuliambiwa tuje tufanye usafi juma jana saa 9 nadhani saa 10. Lakini nilikuwa wa kwanza kupiga simu kwa Godi. Godi, tuna msiba hapo jirani na kanisa. Mimi nilitoa udhuru, niseme hivyo. Sawa. Mungu alipotaka kututumia kufanya usafi eneo la kanisa, nilitoa udhuru kwa sababu za kibinadamu. Kulikuwa na haja ya kutoa ushauri mwingine kwamba Godi tunazika tunakuja kufanya usafi. Amina. Lakini bado tulipotawanyika tukasema tutapanga siku nyingine. Je, wewe mwenzangu unatoa udhuru gani? Yeremia akasema ya kwamba Bwana, mimi bado ni mtoto. Ndiyo, wewe ni mtoto, lakini mimi niliyekutuma ni mkuu zaidi. Amina.
Kwa hiyo Mungu anapokutuma usiangalie, yani usijikompee wewe na yule unaenda kumwambia, kompea Mungu na ujumbe unaoenda kufikisha kwa yule mtu. Amina. Ilibidi Yeremia aanze kwa kumlinganisha Mungu na mfalme, nani ni mkubwa. Atakapojua hapo, kwa kuwa yeye amebeba taarifa, ujumbe kutoka kwa mkuu zaidi, anaufikisha moja kwa moja kwa kujiamini bila wasiwasi, hata mteteo asingesema chochote. Kwa hiyo Yeremia akaanza kuwa wa kwanza kwa kujitetea kwamba oh, Mungu mimi ni mtoto. Kwa hiyo Mungu inabidi aanze kwanza kukufundisha, sawa, kwamba hapana, wewe sio mtoto. Anapozidi kukufundisha wewe, ni kweli anakujenga katika msingi mzuri, lakini umeshapoteza muda. Ujumbe ilibidi wewe umeshafika mapema, lakini wewe umeanza kujitetea, hapana, wewe sio mtoto. Amina. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu lazima ujue ya kwamba kuna udhuru ambao tunautoa kwa Mungu hauna maana. Amina. Hauna maana kabisa. Yeremia anasema yeye ni mtoto, kwa hiyo kwa kuwa yeye ni mtoto, Mungu anasema alimjua tangu akiwa tumboni kwa mama na akamchagua huko huko tumboni kwamba atakuja kuwa nabii kwa mataifa. Amina. Sasa Mungu alijua kwamba anamtumia mtu aliyemuumba, aliyemchagua tangu akiwa tumboni kwa mama. Sasa umezaliwa na kuongea, unajua, unasema wewe ni mtoto. Kwa nini? Aliyekuta kitabu cha Kutoka 4:9.
Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi atwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwaayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Amen.
Rudia tena. Kutoka sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
Taanza kusoma.
Ndio.
Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi atwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwaayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi msemaji tokea zamani, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito.
Amina. Mungu anamtuma Musa. Huyo Musa sasa namuongelea hapa kama ni wa pili tena. Anamwambia Musa, nenda kwa mfalme wa Misri, Farao, mwambie awaruhusu muondoke. Musa anajua ana kigugumizi. Akasema kama maandiko yanavyotuambia ya kwamba mimi si msemaji. Amina. Ni kweli Musa hakuwa msemaji. Yeye ni chombo tu kilichokuwa kinaenda kutumika kusemea, lakini ujumbe ni wa Mungu, kila kitu alikuwa anafanya Mungu. Lakini Musa aliingiwa na hofu kwamba nina kigugumizi. Musa uwezo wa kwenda alikuwa nao, kwa sababu pale ndio alipomlea. Ujasiri wa kuingia alikuwa nao, lakini kusema chochote alikuwa anajua anashindwa kwa sababu nina kigugumizi. Amina. Lakini Mungu hana udhuru wowote anapotaka kufikisha ujumbe wake. Yaani wewe ukiwa na udhaifu fulani, kwa Mungu huo sio udhaifu. Kakuumba yeye, kauweka yeye, anajua huo udhaifu atautumia kwa staili gani. Amina. Ukiendelea kusoma mbele pale mstari wa 11, Mungu anatia maneno yake kwa Musa, anapata kuponywa. Nitaukuta huo mstari mbele tena. Amina. Nimalize kwa mtu wa mwisho kwa siku ya leo, nisome kitabu cha Yona. Yona nitasoma sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu, akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Amina. Wengine tunatoa sababu za maneno, Mungu mimi hivi, Mungu mimi hivi, lakini Yona akaona haiwezekani, mimi lazima nikimbie mbio. Tunaitwa kanisani, kafanye kitu fulani, mtumishi anakutuma. Nilipofika hapa, wakati nafika tu siku ya kwanza, mchungaji akaniambia wewe utakuwa mwimbaji, lakini mpaka leo sijawahi simama hapa praise team. Amina. Nina udhuru gani nimeutoa kwa Bwana? Amina. Je, wewe mwenzangu una udhuru gani? Tumeona hapa wengine walisema ni wadogo, mwingine alisema nina kigugumizi, Mwingine Yona akaamua kukimbia. Tena Yona baada ya kufikisha ujumbe alitoa sababu nyingine. Nadhani hii ipo katika kitabu cha Yona sura ya 4, tasoma mstari wa kwanza na wa pili. Yona akasema hivi: lakini jambo hili limenichukiza. Lilimchukiza Yona sana. Baada ya Mungu kugairi kutoa adhabu yake kule Ninawi, watu wa Ninawi baada ya kujishusha na kumlilia Mungu sana, Mungu akagairi. Amina, kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Lakini kugairi kwa Mungu kutoa adhabu pale Ninawi ilimuumiza sana Yona. Akiangalia, nilikuwa nakimbilia Tarshishi nisifikishe ujumbe, samaki kanimeza, nimekaa huko, nimeenda kutapikwa, nimefika hapa, nimepaza sauti, alafu Mungu amesamehe. Amina. Hiyo kitu ilimuumiza sana Yona. Je, ngoja niendelee kumaliza huo mstari. Hiyo lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nilijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma na si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo Yona alimjua Mungu vizuri sana, akajua nikienda Ninawi sasa hivi nikasema huu ujumbe, watu wa Ninawi wakatubu, basi Mungu hatashusha hasira yake. Kwa hiyo ili Mungu apige Ninawi, siendi, nakimbilia Tarshishi. Amina. Kwa hiyo Yona alijua kwamba nisipoenda Ninawi itateketea, lakini bado akataka kukimbia. Tupo wengi sana kina Yona humu ndani. Unaona mimi naharibikiwa jambo fulani, Mungu anataka useme na mimi, unasema oh, sasa hivi analingalinga sana yule kijana. Sasa sisemi ili apigwe. Tupo wengi, hii tunaita kwa Kiswahili cha kawaida ni hila. Mtu unakuwa na hila. Kwa hiyo hila ndio iliyokuwa imemjaa Yona moyoni mwake. Akatoa udhuru kwa Bwana ili ubaya utimie katika mji wa Ninawi. Umefanya hivyo mara ngapi kwa ajili ya mtu mwingine ukaona akiharibikiwa ili ufurahie, na Mungu alipomnusuru ukaumia mno. Kuna watu huwa wanawalani. Yuko Musa pia humu ndani, Jehova Shalom. Kila mtu alitoa sababu yake. Jehova, mtazame kila mmoja mmoja wetu, Jehova Shalom, akujue unataka nini, ajue anabeba nini, kimetoka wapi, ukubwa ulionao Jehova Shalom. Kamata maisha ya huyu, kamata maisha ya yule, atambue uwepo wako na ukuu wako Jehova Shalom. Kutotambua hilo, mfalme wa mbinguni, kunatufanya tuwe dhaifu na tusije tukaingia katika ufalme wako, kwa maana unasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa na walio na nguvu, watu wenye nguvu pekee wanaoweza kuzilipa gharama za utumishi. Jehova Shalom, weka kiu ya kukutumikia, weka kiu kwa watu hawa ya kuzipalilia huduma zao. Jehova Shalom, wasiwe watu legelege wenye udhuru kila kunapokucha. Watambue ya kwamba Bwana unaposimama upande wetu, hakuna aliye na uwezo zaidi yetu.
Anampiga mchungaji wako, basi ujue anakutafuta wewe. Ambia nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Siku zote adui anatafuta waumini. Ndio ukiangalia mmepanga semina, kabla ya semina limetokea jambo lingine. Ndio kawaida ya adui wanafanya hivyo. Kwa huwezi jua katika ile alikuwa anafanya nini, lakini pia tumshukuru Mungu, hatuwezi jua kwamba inawezekana kingempata mtoto angepatwa na kubwa kuliko ile aliyolipata. Inawezekana Mungu kamwepusha na kubwa zaidi. Kwa tumshukuru Mungu pia kwamba tunakushukuru kwa sababu anaendelea kumlinda. Kwa hiyo utamshukuru Mungu, lakini omba kwa ajili ya mtoto kwamba imarike, utaomba kwa ajili ya familia, Mungu awatie nguvu katika hiki kipindi kigumu ambacho wanakipitia. Tutaimba korasi ile ya tenzi namba 11, alafu baada hapo tutaenda kuomba ile korasi yake tu.